Hatuwezi ficha furaha yetu kama jamii ya Bungoma DEB School kwa sababu ya msichana wetu ambaye anaitwa Miriam Paran. Bungoma DEB ni shule kubwa Kenya, ina idadi ya watoto 3,193, lakini huyu mtoto ametoka kwa hiyo idadi. Siku ya leo anaenda kuwakilisha sio shule yetu peke yake, sio kaunti yake ya Bungoma peke yake, sio nchi yake ya Kenya, bali Afrika, kontinenti ya Afrika katika mashindano ya chess ambayo inaenda kufanyika kwa Asia continent. Sisi kama walimu na wazazi wake tunachukua nafasi hii kumtakia mema, safari njema, maisha mazuri na ashinde mashindano ambayo anaenda kutuwakilisha. Tumekufurahia sana Miriam kwa kama shule, na pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru mama yake mzazi ambaye amekuwa wa bidii sana kuhakikisha kwamba huyu mtoto ana ndoto yake ama talanta yake haipotei.
So nataka kuomba wazazi na walimu penye wako, kwa sababu watoto wanakaa sana na walimu na wazazi. Msupport talents za watoto wetu, si masomo peke yake. Ukiona mtoto ako na talanta fulani, wacha tusupport, ya kesho ujui. Maybe hiyo talanta itamsaidia akuja asaidie familia yake. As a leadership of Bungoma County pia tunafurahia kwa sababu huyu mtoto ni saa hii ni wa Kenya na ametoka Bungoma na ametoka Bukobe West. So kama kiongozi wake mpaka leo pia nikuwe na furaha kubwa kwa sababu amerepresent ward yangu international. So.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupa na akawezesha mtoto wangu Miriam. Miriam ni mtoto yatima. Wakati alikuwa kwa hii mashindano ya Afrika ndiye achukue hii ushindi, ni Mungu alihusika, sio mimi, sio Miriam. Maana babake alikuwa mgonjwa tukiwa kwa competition, na wakati tunamaliza competition baba yake akaaga. Kwa hivyo hata baba yake hajasherehekea ushindi yake, lakini tunashukuru Mungu kwa yote ambayo yametendeka. Mungu ako na kusudi. Mimi ningependa tu kuomba mtu yeyote ambaye anaweza patia support Miriam kama sponsorship, ningeshukuru sana. Naomba sponsorship kwa mtoto wangu Miriam, maana hii chess ni product ya CBC ama CBE na iko na gharama. Kwa hivyo mi naomba tu muhisani yeyote mwenye atafeel ya kwamba anaweza support Miriam kwa kumsponsor, Mungu amuonekanie.
Just making sure that this day is a success. To Miriam, we are glad as a federation you have made a name and you have made the Bungoma County as well. To Mama Miriam, the federation will not leave you, will stand with you, will continue to stand with you, bail in good time. As the federation had promised earlier, after this competition at Kazakhstan, Miriam will also be representing Kenya in another competition in November in Albania. So we take this time and this chance to thank all of you and to welcome you to join hands. To my extension, I would wish to request the area MCA to engage the governor in deep so that Miriam will get full scholarship in terms of academic up to the end at the university. Kindly talk to the governor, request him to surrender Miriam to the county government as one of beneficiary of scholarship.
I assure that I'm going to take the win. Through God, I know I can make it. Since I was a little much, King Chess has been running in my blood, and today this great opportunity has occurred unto me, and thanking the Almighty for this great opportunity that He has given unto me.
I am one of the leading coaches of Miriam Paran, and I'm so happy for her successes. And I want her actually to be a motivation to most of our kids. Actually, Bungoma has become a hub of talents. We have very many kids who are performing so well, but the main challenge that we are having is finances.
Most of our stakeholders don't understand this game so much. So we want people to understand the essence of this game and how it can benefit kids. Chess is very academic. I hear some parents saying that, okay, if somebody plays chess, maybe he'll spend much time not reading. No, no, no. Chess actually enhances academia. So I want to encourage all parents to bring all their kids. One, I want to appreciate the fact that chess is being incorporated in schools. Like we played recently in the inter-schools championship in Kakamega at Muliro Academy. So at least chess is being recognized. That one I want to appreciate. But we want something more. Let chess be put in the curricula. Let it also be financed like the way football is being financed, the way volleyball is being financed. Because at the moment, all these kids, unless they get a sponsorship, they will suffer because the school has not institutionalizing how to